Asante, naitwa Rebecca Gwambasa, ni afisa ustawi wa jamii nasimamia shughuli za ustawi wa jamii mkoa wa Kagera. Ni mratibu wa mpango jumuishi wa taifa wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kwa siku ya leo tumekuwa na kikao cha tathmini ya utekelezaji wa mpango, na ni utaratibu wetu wa kila robo wa kufanya vikao hivi vya kutathmini utekelezaji wa shughuli mbalimbali zilizopangwa chini ya mpango huu wa makuzi, malezi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kwa hiyo leo tumefanya tathmini, tumepitia maeneo ambayo yametekelezwa na kupitia mamlaka zetu za serikali za mitaa. Mpango ulivyo na maeneo makuu matano. Eneo la kwanza ni afya. Kwa hiyo tunaangalia afya, na mpango huu unalenga sana watoto wenye umri wa mwaka 0 mpaka miaka 8. Kwa hiyo kwenye afya kuna masuala ya chanjo, kuna masuala mengine mbalimbali ya afya za watoto, lakini pia tunalo eneo la lishe. Kama tunavyofahamu, lishe ni muhimu kwa watoto, lakini kuanzia mtoto anapotunga akiwa mimba mpaka mama anapojifungua na mpaka umri huo kama ambavyo tunasema. Kwa hiyo eneo lingine la tatu ni eneo la ujifunzaji wa awali. Hapa tunaangalia vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, tunaangalia kona za malezi hasa kwenye maeneo ya kijamii, pamoja na maeneo mengine ambayo watoto wanaweza kujifunza kitu kimoja au kingine wakiwa na umri huo kama ambavyo nimesema. Lakini eneo lingine la nne ni ulinzi na usalama wa mtoto. Hapa tunaangalia masuala ya ukatili. Tunahakikisha sasa watoto wanaondokana na ukatili na wanakuwa salama. Lakini eneo lingine la tano ni eneo la elimu. Kwenye utekelezaji wa afua mbalimbali hasa afua ya lishe na afua ya afya, kumekuwa na ushiriki hafifu wa wanaume hususan kwenye siku ya afya na lishe ya kijiji. Tunao utaratibu wa kuadhimisha siku ya afya na lishe ya kijiji kwenye kila kijiji kwa kila robo. Halmashauri zinatakiwa zifikie kwenye kila kijiji. Kwa hiyo pale wanaalikwa wanajamii mbalimbali. Kwa hiyo wote wanawake na wanaume wanafundishwa masuala mbalimbali ya lishe, masuala mbalimbali ya afya. Kwa hiyo kumeonekana kwamba kuna wanaume ni wanashiriki kwa kidogo. Kwa hiyo moja ya azimio la kikao hiki ni kuendelea kuhamasisha wanaume washiriki kwenye afua hizi za afya na lishe ili kuwa na malezi yenye mwitikio, kwa sababu eneo moja kubwa ambalo tunakosa taarifa ambazo ni mahususi ni eneo la malezi yenye mwitikio, na sisi tunaamini kwamba mwanaume akishiriki kwenye malezi basi tutakuwa na kizazi chanya ambacho kitakuwa na uelekeo mzuri. Kwa hiyo tumewekeana azimio la kuendelea kuwahamasisha ili waweze kufika kwenye haya maadhimisho au uhamasishaji mbalimbali, lakini pia tutatumia hata vikao mbalimbali ambavyo vinatokea kwenye ngazi ya vijiji, ngazi za kata, hata ngazi ya halmashauri pamoja na mkoa, kuendelea kuwahamasisha ili wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kumsaidia mama na mtoto pamoja na baba.
Programu jumuisha malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, ambao mtoto ambaye tulikuwa tunamzungumzia ni kuanzia mwaka 0 mpaka 8. Programu hii ina vitu muhimu inavyoshughulikia navyo, ikiwemo masuala ya afya, elimu na malezi kwa ujumla. Katika vitu hivi kama visipofanyika vizuri kwa usahihi, kuna ukatili unatokea humo. Mtoto asipopata elimu, mtoto asipolelewa. Tukianza na swala la malezi, kwenye swala la malezi ina maana kuna wazazi. Mtoto asipopata matunzo stahiki ni ukatili. Maana asipopata matunzo tunapata yale makosa ya kutelekeza familia, kutelekeza mtoto. Na kwa ujumla tukijua kwamba kwenye malezi ndio tunatengeneza, ndio msingi mkubwa wa utu wa mtu. Kipindi hiki hata maandiko yenyewe yanatufundisha tumlee mtoto katika njia ipasayo, hata isahau hata atakapokuwa mkubwa. Sasa katika umri huu mtoto asipopata hivi vitu vya msingi ambavyo nimevitaja kwenye elimu, malezi na afya, utu wake haupo tena na ukatili ndio uko hapo. Ndio maana dawati la jinsia ni la muhimu sana, na nimefurahi kukutana na wadau ambao tunafanya nao kazi kushughulika na masuala ya watoto, kwa sababu ndio ambao ni wahanga wakubwa wa masuala ya ukatili wanapokosa vitu kama hivyo. Wengine wananyimwa ada, hawapelekwi shule, wanazoroteshwa masomo. Kwa hiyo hapo kuna makosa tunayapata hapo mtoto akikosa elimu. Lakini pia kwenye swala la afya, Watoto wanakuwa kama wengine ni walemavu, wanafichwa ndani. Pamoja na kupambana na ukatili ambao ndio makosa sasa tayari yameshatendeka, tunatoa elimu kwanza. Ni kazi yetu ya kuelimisha jamii kwenye masuala ya malezi na makuzi ya watoto wetu, tuwe na kizazi chema, kiwe salama. Watoto wanapolelewa vizuri, ina maana watakuwa salama na makosa mengine kama ya kubaka, kulawiti. Ina maana ni zao la malezi. Akipata elimu vizuri ni zao la malezi. Kwa hiyo dawati ndio linashughulika hasa na makosa hayo ya ukatili. Na maana ni vipengele hivyo havikutendeka sawa sawa, mtoto hakupata stahiki, dawati linashughulika sasa, linaingia hapo.
Kati ya halmashauri 8 tulizonazo mkoa wa Kagera, halmashauri 7 zimeweza kufanya mapitio ya programu jumuishi kwenye ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo tunaona kwamba ni hatua kubwa, na naamini tukiendelea na wakiendelea hivi tunaweza kufikia ile adhima ya kuhakikisha kwamba tunamfikia mtoto kwenye huduma hizi za malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto.
Eneo lipi unasisitiza utiliwe mkazo zaidi kulingana na ripoti ulivyowasilisha? Nafikiri uwekewe mkazo zaidi ili kuweza kumiti malengo.
Asante sana. Kama unavyofahamu na nilivyosema hapo awali, programu hii ni jumuishi. Kwa hiyo maeneo ambayo ya kuendelea kusisitizwa zaidi, moja ni vikao hivi vinavyofanyika kwenye ngazi ya mkoa viendelee pia mapitio haya yafanyike kwenye ngazi ya halmashauri. Kwa sababu mapitio haya yanapofanyika kwenye ngazi ya halmashauri kwa kushirikisha wadau, serikali na wadau mbalimbali, yanaleta tija zaidi, kwa sababu ndio tunaona namna gani tunaweza kumfikia mtoto kwenye ngazi ya halmashauri. Kama tunavyofahamu, watoto hawapo kwenye ngazi ya mkoa, wapo kuanzia kwenye ngazi ya halmashauri, kata, vijiji. Naamini programu hii ikiendelea zaidi kupelekwa chini zaidi, tunaweza kumfikia mtoto wa Kitanzania ambaye tunatamani aweze kukua kwenye mwelekeo sahihi. Lakini eneo la pili ambalo ni tunaweza kuendelea kushauri liendelee kuwekewa mkazo zaidi ni kuendelea kuwatambua wadau mbalimbali. Najua kuna vyombo vya habari ambavyo vinafanya kazi nzuri sana na kubwa sana ya kuhakikisha kwamba masuala ya malezi, makuzi na maendeleo yale ya watoto jamii inawafahamu. Lakini pia kuna wadau wengine wa sekta mbalimbali, kuna viwanda, kuna makampuni, kuna vyombo vya usafirishaji na masuala mengine. Kwa hiyo tukiendelea kuwatambua wadau hawa, tutaendelea kuhakikisha kwamba mtoto huyu tunamhudumia wote kwa ujumuishi na kuunganisha rasilimali ili tuhakikishe kwamba mtoto tunamsaidia wote kwa pamoja.
Asante.
Lakini eneo lingine ambalo nafikiri ni muhimu pia kuendelea kuwekewa mkazo, bado kwenye taarifa kumeonyesha bado kuna uelewa kidogo, kuna uelewa bado wa masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Kwa hiyo tukiongeza nguvu zaidi hizi afua za malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto zieleweke zaidi kwa jamii na kwa wazazi, na mimi tutaendelea kumsaidia zaidi mtoto kwenye kumhudumia.